Amen, amen.
Eh, mwalimu, imekuwa hivyo.
Kwa kweli leo umenibia notisi zangu. Tunamshukuru sana Mungu. Kuna vitu ambavyo ukimkumbusha mtu
Mm. Ndio.
anaweza kadhani saa zingine ni kawaida na ni stahiki yake au ni stahiki yetu,
Eh, ndio. Mm.
na saa zingine unaona kama vile tumeshtukiza tu 31. No, haijawa hivyo.
Ndio. Mm.
Ni mwezi ambao ukikutana na watu waliofiwa watakueleza, watajua ulikuwa ni mwezi wa namna gani.
Mm.
Ukikutana na watu ambao walipata changamoto za kiugonjwa, ajali mwezi huu, kwenye mioyo yao kumejengeka kumbukumbu ya namna gani.
Mm.
Waliofukuzwa kazi, ambao walipata changamoto yoyote, unapowatajia mwezi wa tatu watakueleza. Lakini we kama mambo yalienda vizuri, unaweza ukadhani ndivyo ilivyo na ilivyopaswa kuwa. Hapana, ni Mungu alikuwa pamoja na wewe.
Amen.
Kwa tunapofika tarehe 31 alafu imekaa vizuri, ni mwisho wa mwezi na ni mwisho wa wiki, zile wiki days ambazo tunafanya kazi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumebeba vitu vingi. Kwa nimependa ulivyotukumbusha kwamba tusione ni kawaida kwamba leo ni Jumaa, kesho ni Jumanne, Jumamosi, leo ni tarehe 31, kesho ni tarehe 1.
Jumamosi. Mm.
Haiko hivyo. Yaani ni ndani ya huo muda chochote kinaweza kikatokea kikabadili historia yako kabisa. Lakini unachopaswa kufanya ni kumwambia Mungu asante. Hilo tu linatosha kabisa, kwamba hata huu muda niliofika mpaka sasa hivi ninajua si kwa akili na si kwa nguvu zangu, ni kwa neema yako. Ikikupendeza tena kunipa kibali kuingia mwezi wa 4, niwezeshe. Hicho ndo tunachopaswa kukifanya, lakini usihalalishe ukaona ni halali, ni sawa, ni nguvu, ni akili, ni ujanja. No, haijawa hivyo.
Mm.
Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya redio hii, madhabahu hii, lakini kipekee dada Potina mbeba haya maono kila siku. Mwezi umeisha, hongera.
Asante sana mwalimu wetu.
Kuifukiza hii madhabahu kwa siku 30 sio jambo dogo.
Mm. Amina.
Mungu aendelee kukutia nguvu, lakini pia aikumbuke hiyo kama sadaka yako mbele zake.
Amen. Amen. Asante mwalimu, na kwako pia, kwa sababu umetumika vyema, umetujenga vingi.
Amen. Amen.
Kuna watu wanazungumza, hakika umetuvusha, umetupa mawazo mengine mapya, umebadilisha maisha ya watu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo tunashukuru pia sana sana sana.
Katika vyote sifa na tukuzo tumrudishie Mungu peke yake.
Amen, amen.
Lakini nimshukuru pia msikilizaji wetu ambaye amekuwa mfuatiliaji wa redio hii mara kwa mara. Kwa maana nyingine kuna watu ambao hawakosagi mpaka mwezi umeisha.
Mm.
Hongera sana kwa ajili ya hilo pia, na Mungu akaikumbuke hiyo sadaka yako.
Amen. Amina, amina.
Amen.
Na kuna wengine pia wamekuwa mawakala wazuri sana wa kuwaambia watu kwamba kuna madhabahu hii.
Yes, sana kuwashirikisha wengine. Yeah.
Jana kuna mtu alipiga simu hapa akasema kwamba walikuwa na mgonjwa wamehangaika naye kwa muda mrefu, wamempeleka hospitali huko na kule, lakini katika kutafuta kwamba tunafanyaje, tunafanyaje, yupo mtu akawaambia, lakini kuna Upendo FM Radio, watumishi wanaombea wagonjwa na wanapona.
Yeah. Okay. Yeah. I see. Yeah.
Kwa hivyo jana ikawa ni siku yake ya kwanza kusikiliza, na akasikiliza somo kwenye kuleta mahitaji, akapiga simu na akafanikiwa, akaleta hilo hitaji.
I see. Yeah. Yeah. I see. Amen. Amen.
Kwa hiyo pia nilimshangaa Mungu kwa ajili ya hilo.
Yeah, kwamba ameambiwa kwa mara ya kwanza, amepata laini kwa mara ya kwanza.
Mm, ndio, ndio.
Kuna ratiba za Mungu ambazo hatuwezi tukazichunguza, lakini yule aliyemshirikisha,
Mm, kabisa. Mm,
Mungu amkumbuke, na sidhani kwamba atabaki vile alivyo.
amen. Hapana.
Huyu mgonjwa anapopona, baraka zingine lazima zitakuja kwako.
Mm, amen.
Kwa hiyo kuwashirikisha watu wengine kwa habari ya redio hii pia ni uinjilishaji ambao Mungu hawezi akanyamaza kimya kwa ajili yako.
Mm.
Amina. Basi kabla tujaendelea, wacha tushukuru. Bwana Yesu, ni tarehe 31 ya mwezi wa tatu. Tumekuwa na siku 31 ambazo sio matokeo ya bidii, nguvu, akili na uwezo wetu. Tulilala tukaamshwa na wewe, tulitunzwa tukaepushwa mengi na wewe. Ni katika mwezi huu kuna watu wamefiwa na watu wao wa karibu. Ni katika mwezi huu kuna watu wamepatwa na majanga, balaa, nuksi na mikosi na ubaya. Ni katika mwezi huu umeweka alama ndani ya mioyo ya watu wanalia na kutoa machozi. Ni katika mwezi huu watu wengine wamefukuzwa kazi na hawajui waanzie wapi.
Ni katika mwezi huu kuna watu ambao ndoa zao zimepita mahali pagumu. Kama umetupa kibali cha kufika tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu, Mungu tupe neema ya kukushukuru wewe, kukuthamini, kukutambua, kukutaja na kukuheshimu wewe peke yako. Haimaanishi tumekuwa salama, hai na tuwazima na umetupa pumzi kwa sababu ya stahiki zetu. Ni wema wako, ni neema yako, ni upendeleo wako usiofananishwa na usiohesabika. Tukikumbuka kuna mahali pengi tulikosea, lakini kama Mungu ulituvumilia, kama Baba haukunyamaza kimya, kama Baba haukututenga, umeendelea kutupigania. Wewe usiyelala, usiyesinzia, usiyeacha mguu wetu usogezwe, usiyeacha jua mchana litupige wala mwezi usiku, umekuwa faraja yetu, umekuwa jibu letu, umekuwa tumaini letu, umekuwa utoshelevu. Tumeiona hii tarehe 31 ya mwezi wa tatu kwa neema yako. Yesu, tunakubariki, tunakutukuza. Turehemu tulipokukosea, tusamehe tulipofanya kwa udhaifu. Tupe tena neema na kibali kingine cha kuingia mwezi mwingine April, hapo itakapofika kesho ikikupendeza. Lakini tunapoikaribia madhabahu yako hii, tupe kutafakari juu ya miisho ambayo Mungu umetupa katika mwezi huu. Yesu, ninajua kuna vitu vingi yamkini hatujawahi kutafakari na kuwaza. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, katufundishe tena. Tunapoipandia madhabahu yako takatifu, tutakase, tuoshe, tusafishe na kutukarabati. Tujalie neema ya kuwa na utulivu na usikivu tokao kwako. Roho ya kukosa utulivu na usikivu ninaikemea na kuyapisha katika jina la Yesu. Roho ya kukosa, e Bwana, uelewa ninaikemea katika jina la Yesu. Sikizisha hili neno na moyo wa mtu mmoja uliyemkusudia asubuhi ya leo kufanya jambo jipya. Tupe moyo wa shukurani mbele yako, ili wakati wote tukushukuru Mungu tuwezeshaye, uliyetuumba, unayetutunza na uliye na hatima ya maisha yetu. Anza nasi sasa tunapotafakari kipengele cha shukurani mpaka tutakapomaliza. Kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Sasa ndio ujue kwamba umechukua notisi zako.
Sawa, lakini sijamaliza zote.
Anajitetea kweli dada Potina. Jamani, kwa upekee na kwa umaalumu wake wa siku ya leo, nilitamani tuwe na kitu cha kipekee kidogo kitupe tafakari tunapozungumza habari za mwisho wa mwezi.
Amen.
Nikawa ninafikiri peke yangu hapa kwamba tunapoangalia mwanzo wa majira tumekuwa tukishughulika nayo sana, mwanzo wa mwaka, mwanzo wa mwezi, na saa zingine mwanzo wa wiki, hata wa siku. Ni mara chache sana tukafundishana habari za mwisho. Kwa kipande ambacho ninatamani tuwe nacho kwenye kipengele hiki cha shukurani, kina kichwa kidogo kinachosema ombea miisho yako. Nilikuwa naangalia kwenye kamusi hakuna neno miisho. Kasema sasa hiki inawezekana ni Kinyakyusa hiki. Lakini vyovyote vile sikutamani niseme mwisho kwa sababu iko mingi. Sasa si kila neno la Kiswahili lina wingi wake. Lakini kwa namna ambavyo nimeona kwenye Biblia wenzetu wameitaja miisho. Kwa nikaona siko mbali sana na ukweli. Kwa hiyo kama unaandika, andika ombea miisho yako. Miisho yako kwa maana ya mwisho wako katika wingi wake. Tungeweza kuainisha vitu vichache, ningeweza kukwambia watu wengi tunakumbuka sana kuombea mwanzo. Na hapa nimekuambia kwamba utaenda hata makanisani utakutana na watu mwanzoni mwa mwaka wana ibada, wana sadaka za shukrani, wana maombi. Ni mara chache sana mwishoni mwa mwaka kukutana na mambo haya kifamilia, kikanisa, kijumuiya na kwenye kona nyingine. Japokuwa kwenye mwisho wa mwaka sawa kuna hiyo kona, lakini miisho kwa namna nyingi sio mara nyingi watu kuzikumbuka. Kwa hiyo watu wengi huwa tunaombea mwanzo, ila sio miisho ama mwisho wa safari zetu. Na saa zingine huwa tunaona mwanzo ni mgumu kwa sababu ya majira mapya, lakini mwisho kwa sababu tunaona ni kawaida, ni nguvu zetu, ni ujuzi wetu, tunaona saa zingine si lazima sana kushukuru. Na ndio maana watu wengi asubuhi wakiamka wanashukuru, lakini sio wengi wanaokuwa na ibada za shukurani jioni.
Watu wengi tunaweza tukawa na ibada za aina kadha wa kadha mwanzoni mwa majira, lakini sio mwishoni mwa majira. Na mimi natamani nikukumbushe ya kwamba ni muhimu sana kuombea miisho yako. Ni muhimu sana. Usije ukasahau, usije ukaona ni kawaida, usije ukazoelea hiyo hali. Miisho yako imebeba vitu vingi sana. Tusome baadhi ya mistari itutengenezee msingi kabla ya kuingia kuombea miisho yetu, na hasa mwisho wa mwezi huu wa tatu, leo tarehe 31. Ayubu 38. Kama uko na Biblia karibu, fungua Ayubu 38, tusome mstari wa 13. Mstari wa 13, kuna kitu ambacho ninataka ukione. Sasa hapa tukianzia 12 sio mbaya, nilikuwa naangalia 12 umebeba kitu gani, lakini ninatamani tuzingatie mstari wa 13. Lakini angalia mstari wa 12. Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeiyajulisha mapambazuko mahali pake? Anapozungumza asubuhi na mapambazuko ni mwanzo wa majira. Lakini mstari wa 13 anasema hivi, yapate kuishika miisho ya nchi. Yapate kuishika miisho ya nchi. Tafsiri yake ni nini? Mwanzo unaishika mwisho. Naomba Mungu anipe utulivu sana. Mwanzo ndio unaoshikilia mwisho na mwisho ndio unaozalisha mwanzo. Nataka upate hizo sentensi mbili muhimu sana. Mwanzo unashikilia mwisho, lakini mwisho unazalisha mwanzo. Na ndio maana unapoanza majira unatengeneza mwisho wa majira. Unapofika mwisho wa majira ndipo unapozalisha majira mapya mengine. Anasema yapate kuishika misho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Nataka uone hiyo sentensi namna ilivyoainisha. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Zaburi, nitaka uone hiyo picha ya kwanza. Mwanzo unashikilia mwisho na mwisho unazalisha mwanzo. Zaburi 22, Zaburi 22, kumbuka tunazungumza habari za namna ya kuombea, jifunze kuombea misho yako. Zaburi 22 tusome 27, alafu tutaruka tutaenda Zaburi ya 67 tena mstari wa 7, tutaruka tena tutaenda Zaburi ya 98 mstari wa 3. Lakini tuanze 22 27 Zaburi, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Zaburi 22 27 anasema hivi Daudi 20 22, ngoja, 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 kuna kitu ambacho kiko sawa hapa. Zaburi ya 22, kitu ambacho nadhani nilikosea kukiandika. Hebu tuone. Hebu tuone. Zaburi 22 mstari wa 20 na ngapi nimesema? 27. Nimeuona. Iko sahihi. 22 27. Anasema miisho yote ya dunia itakumbuka. Miisho yote ya dunia itakumbuka, na watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia. Narudia tena, miisho yote ya dunia itakumbuka, itakumbuka. Kwa hiyo miisho itakuwa na kumbukumbu, na watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia. Tafsiri yake ni nini? Miisho inatunza kumbukumbu zako, taarifa zako. Si kama tunaenda pamoja. Kule mwanzo nimekuambia mwanzo unashikilia mwisho na mwisho unazaa mwanzo. Hapa natukumbusha ya kwamba miisho ndiyo inayotunza kumbukumbu za safari yako nzima. Umeanzia wapi? Umefanya nini? Umetoka wapi? Imetunzwa kwenye miisho. Kwa hiyo miisho sio mahali pa kufanya napo mzaha. Kwenye mwisho pamebeba vitu vya msingi sana. Zaburi 67 mstari wa 7. 67 mstari wa 7 anasema Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye, itamcha yeye. Si kama unaona hiyo sentensi? Miisho ya dunia itamcha yeye, maana yake itamwadhimisha yeye kuwa Mungu baada ya kuwezeshwa kuifikia hiyo miisho.
Ninaainisha hivi vitu ili uone namna ambavyo miisho ni muhimu sana kwenye maisha yako kuliko unavyodhania. Imebeba vitu vingi sana. Zaburi ya 98 mstari wa 3. 98 mstari wa 3 anasema amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho ina uwezo wa kukutazamisha kuona yale mema ambayo Mungu amekutendea. Hapa anasema miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Kwa ukirudi kwenye miisho unaweza ukaona matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya tokea mwanzo. Mwanzo ulioshikilia miisho, miisho inayozalisha mwanzo. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Nimemwomba Mungu anipe utulivu sana, kwa sababu kuna watu wameipuuzia miisho na wamekosa vitu vingi vilivyobeba na miisho ya majira. Isaya 41. Isaya 41. Tuone kitu kingine kwenye hiyo kona, mstari wa 9. Isaya 41 mstari wa 9. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sintakutupa. Narudia tena, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia. Maana yake hii miisho ndiyo iliyokuwa imekutunza wakati Mungu anakuita toka kwenye hiyo miisho ya dunia, na huko ndiko alikokushika toka kwenye hiyo miisho ya dunia, kwenye miisho anasema na kukuita toka pembe zake nikikuambia. Maanake ndiko kuliko kuwa kumekutunza wewe, ambako ndiko Mungu alikushika na kukuita, nikikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sintakutupa. Nilitamani upate hiyo mistari ikutafakalishe sana tunapofika mahala ambapo tunaenda miisho ya majira, miisho ya kona na nyanja nyingi sana. Sasa unisikilize, miisho yako inaweza ikawa imebeba aina nyingi za miisho ambayo tungesema aina nyingi za mwisho. Sasa vyovyote vile, ndio maana nimekwambia sijui ni Kiswahili au Kinyakyusa, lakini nataka uibebe kama wingi wa mwisho. Anasema iko miisho ya majira yako ambayo inawezekana ikawa ni miisho ya wiki, miisho ya mwezi, miisho ya mwaka. Imebeba mwisho wako. Lakini pia inaweza ikawa ni miisho ya kazi zako, mahala ambako kuna kupeleka wewe kustaafu. Hiyo inaitwa miisho, kustaafu kwako. Eneo la tatu anasema inawezekana ikawa ni miisho ya maisha yako duniani. Kila mtu amepangiwa muda wake, mahala anapoanza na mahala atakapohitimisha. Anasema inawezekana pia ikawa ni miisho ya ujauzito wako. Mwanamke mjamzito, kuna siku ya kwanza ya kutunga mimba, lakini kuna siku ya kuzaa mtoto, kujifungua, miisho ya ujauzito wako. Lakini pia inawezekana ikawa ni miisho ya utumishi wako madhabahuni, miisho ya utumishi wako madhabahuni, na yenyewe ina mwanzo na ina miisho yake. Lakini pia miisho ya nafasi ulionayo. Hizo nafasi tulizo nazo hazikai zikadumu milele, zina mwanzo, zina mwisho wake. Lakini pia iko miisho ya elimu yako. Kama ni elimu ya msingi unaanza la kwanza mpaka la saba. Kama ni sekondari O level, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6. Inategemea certificate, diploma, degree, kuna miisho yake. Lakini pia iko miisho ya kibali. Uko mwanzo na mwisho wa kibali. Hii yote imebeba taarifa za miisho ya watu. Sio tu kwamba ni hiyo, iko mingine ambayo inawezekana wewe mahali ulipo unaipitia, na hiyo pia tunaiainisha na kuijumuisha kwenye miisho inayohitaji kuombewa. Kwa tafsiri nyingine, tunapozungumza habari za miisho ya majira, inahitaji kubebwa kwa maombi. Miisho ya kazini kwako kuelekea kustaafu inahitaji kuombewa. Miisho ya maisha ya dunia inahitaji kuombewa. Nilikuwa naongea na mama mmoja jana, ananiambia kwenye ukoo wao kila aliyepata neema ya kuajiriwa, iwe ni serikalini ama kwenye sekta binafsi, anapofika wakati wa kustaafu, fedha ama zinapotea katika mazingira tatanishi Ama anadhulumiwa ama anatapeliwa ama kunatokea janga, zile fedha hazionekani. Akasema nimekaa nimetulia, nikaona hii jambo si sawa. Kwa nini tunapofikia mwisho hatufiki mwisho mwema? Anasema mama yetu alipostafu alipata hela nzuri sana, lakini ndani ya mwaka mmoja kila kitu kimesambaratika. Mwaka mmoja mama akapata presha kafa. Nini? Miisho. Na ndo maana ni muhimu sana kuiombea miisho yako. Usije ukajisahau ukadhani utadumu hapo milele. Hautakuwepo nyakati zote. Na ndo maana mtu mmoja akasema, siku ya kwanza unapopata ajira, barua ya kuajiriwa, anza kuombea na kujiandaa kustaafu. Usingoje imefikia miaka 50 na kitu, utakuwa umechelewa sana kuweka michakato na mikakati yako ya miisho yako kwenye utumishi. Na hapo wafanyakazi wa serikalini na wale wa kwenye sekta binafsi inabidi kukumbushana, kuna miisho. Hautakaa udumu milele yote, hautafanya kazi miaka yote, kuna mwisho. Lakini pia miisho ya dunia, Biblia inatuambia duniani, ulimwenguni hatuna mji udumuo, miji yote inapita na watu wake. Usije ukajisahau ukadhani utabaki kuwa hivyo. Nikawatania mahali pengine watu, nikasema huwa ninapenda sana kusoma mabango yaliyoko nyuma ya magari. Gari moja walikuwa wameandika, lilikuwa nadhani lilikuwa ni Kenta, wameandika lile bango kule nyuma kwa maandishi makubwa kabisa, wanasema hata bibi alikuwa binti. Usije ukajisahau ukadhani kwa sababu wewe ni kijana, wewe ni baba mama wa makamo, basi maisha yako yote yatakuwa hivyo. Kwa hiyo unaishi kwa maisha ya kujisahau. No, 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 no. Iko misho yetu, iko misho, na mwenye siri ya mwisho wako ni Mungu. Unaweza ukapuyanga, ukafanya, ukavuruga, ukafyeka kila kitu, lakini nakukumbusha ya kwamba iko miisho. Mwanamke, umebeba ujauzito, uko mwisho wa ujauzito wako, na huo ndio unaopasa kuombea mapema. Sio imebaki wiki moja na unaanza kukumbuka kuombea. Too late. Toka siku ya kwanza ombea miisho yako, ombea hospitali, ombea manesi, ombea madaktari, ombea kila kitu, ili unapofika kwenye huo mwisho upite kwenye mikono salama inayotokana na misingi ya maombi yako. Tumekutana na watu wengi hapa, unashangaa anaombea ujauzito mwishoni, anapambana na maandalizi ya ujauzito mwishoni. No, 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 sio sawa. Ombea miisho yako tokea mwanzo, mwanzo ulioishikilia miisho yako. Maana yake unapoifikia miisho iliyobebwa na maombi, unakuwa na miisho salama. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia utumishi wako, sikiliza, kuna wakati unaweza ukatumika, ukapata kibali, ukakubalika, ukawa sehemu ya baraka. Havikai vikadumu miaka yote mpaka utakapoingia kaburini. Kuna mwisho wa huo utumishi. Paulo anasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Anaumalizaje? Manake mwisho wa kila alichokuwa amekibeba. Lakini pia iko nafasi, iko elimu na vibali na kadhalika. Kumbuka, miisho yoyote ndiyo iliyobeba heshima yako. Kumbuka jambo hilo, miisho yoyote ndiyo iliyobeba heshima yako. Kwa hiyo kama imebeba heshima yako, sio mahali pa kufanyia mzaha, sio mahali pa kufanyia mchezo, sio mahali pa kufanya kawaida. Lakini kumbuka, kama ni kwenye michezo, miisho ndiyo iliyobeba tuzo, ndiyo iliyobeba taji, ndiyo iliyobeba kikombe. Na sisi tunajua baada ya maisha haya ndiko tutakako urithi ufalme na kuvalishwa taji kwenye misho. Lakini misho ndiyo iliyobeba thamani yako, misho ndiyo iliyobeba ushindi na hadhi yako, misho ndiyo iliyobeba matokeo ya kazi uliyoifanya miaka yote. Misho ndiyo imebeba hatima ya uvumilivu wako, hatima ya kujikana na kujinyima iko kwenye misho. Misho ndiyo iliyobeba stahiki zako kati ya yote uliyoyafanya. Lakini mwisho ama misho ya majira mapya ndiko anasema mwisho, misho ndiyo iliyobeba mwanzo wa majira mapya. Misho ndiyo inayoweza kukufanya ufanye tathmini wapi ulikotoka na mahali ulipo, ulichokifanya kwenye maisha yako vinafanyika kwenye misho. Kwa hiyo faida ya uwepo wako iko kwenye mwisho, lakini hasara ya uwepo wako inatambulika kwenye misho. Misho ni eneo muhimu kuliko maelezo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Anasema maombi yako Juu ya miisho ndiyo yanayoachilia haki yako iweze kupatikana, matokeo yako yapate kuwa salama. Lakini maombi yako juu ya miisho ndiyo yanayofungua malango ya majira mapya. Anasema maombi yako juu ya miisho ndiyo yanayovunja madhabahu na mikono iliyoshikilia hatima, haki yako na kila unachostahiki kwenye kile ulichokifanya. Maombi yako ya misho ndiyo yanayofanya mbingu kuwa upande wako na mwendo wa safari yako mpya inayokuja. Kwa hiyo tunapoombea mwisho wa mwezi, maana yake tunaruhusu mbingu kuwa upande wetu kwenda katika majira mapya ya mwezi April. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na maombi ya namna hii, na tulitegemea watu waombe ili kubeba hiyo dhamana iliyobebwa na miisho, ili kuweza kuona kesho mpya, majira mapya yanabebaje. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, unapobeba maombi haya kwa kumaanisha, maana yake unabeba na kwenda na thamani, heshima, hadhi na kila kilichochema kilichobebwa na miisho yako, unaingia nacho kwenye majira mapya. Kwa nini watu wengi baada ya kustafu heshima yao inapotea? Ni kwa sababu kuna kitu kimeibwa kwenye miisho, kuna kitu kimeibwa. Kwa nini watu wengi baada ya kuacha kazi ile heshima yao inapotea? Kuna vitu havikubebwa na maombi kwenye miisho. Lakini wako watu ambao hata baada ya kustafu wanaendelea kuwa na heshima, wengine wanaitwa hata kuendelea kufanya kazi kwa mikataba. Kwa nini wewe ulipofikia miisho majira mapya kwako yamekuwa ni ya fedheha? Haukukumbuka kuibeba miisho yako kwa maombi ya mzigo. Kwa tafsiri nyingine, mambo ya kuombea kwenye majira ya miisho yetu ni shukurani kwa yote ambayo Mungu amekutendea. Natamani niende haraka tupate muda wa kuomba. Ni shukurani kwa yote uliotendewa. Kwa ninatamani nenda mbele za Bwana Mungu, tunakushukuru toka tarehe 1, leo ni tarehe 31, toka Januari, hii ni March tarehe 31, tunakushukuru kwa mengi uliyotutendea. Shukurani, nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Lakini jambo la pili, toba. Kama kuna mahali ulifanya chini ya kiwango, kwa mkono wa ulegevu, mwambie Mungu ni rehemu, nisamehe. Lakini kwa mwombe Mungu unapoingia majira mapya, uso wa Mungu uende pamoja nawe, Mungu akuwezeshe na kufanya kwa viwango vikubwa. Mambo hayo matatu: shukurani, toba na uso wa Mungu katika majira mapya. Miisho yako imebeba, inazalisha majira mapya unayoyaendea kwenye maisha ya kwako. Weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani, halafu ingia kwenye maombi haya. Ajenda tatu: shukurani, toba na uso wa Mungu kwenda nasi kwenye majira mapya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mno. Umekuwa ni mwaminifu, umekuwa ni Mungu mwema, umekuwa msaada, umekuwa kimbilio, umekuwa utoshelevu, umekuwa yote katika yote. Hatujaona kupungukiwa wala kuachwa. Umekuwa Mungu kwetu kwa viwango visivyoelezeka wala kupimika. Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi mwezi wa tatu, Israeli naseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia mwezi wa tatu, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu mwezi wa tatu, papo hapo maji yangelitugharikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu mwezi wa tatu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Lakini ahimidiwe Bwana, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yake. Nafsi yetu imeokoka na kama ndege, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka mwezi wa tatu. Msaada wetu haukuwa katika nguvu zetu, msaada wetu haukuwa katika uweza wetu, msaada wetu haukuwa katika akili na ujanja wetu mwezi wa tatu, ila msaada wetu ulikuwa katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, aliyekuwa upande wetu msaada, aliyekuwa kwetu utoshelevu, aliyekuwa kwetu kila kitu mwezi wa tatu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova.
Ambaye Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wetu mwezi wa tatu ungetoka wapi? Tukagundua ya kwamba msaada wetu umetoka kwako peke yako, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ambaye hukuacha mguu wetu mwezi wa tatu usogezwe, uliyetulinda, naam, ambaye haukusinzia wala hukulala usingizi. Wewe uliyekuwa mlinzi wetu, uliyekuwa mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye uliyekuwa mlinzi wetu na uvuli wa mkono wa kuume. Jua halikutupiga utosini mwezi wa tatu, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana ulitulinda na mabaya yote. Bwana ulitulinda nafsi zetu. Naam, tumeuona mkono wako. Asante kwa uaminifu na wema wako. Asante kwa ukuu wako na nguvu zako ulizozifanya kwetu kwa mwezi mzima. Hakika sifa, shukurani na adhama na wema wako zibaki kuwa kwako peke yako uliye Baba. Tunaomba toba. Yamkini mwezi wa tatu tulifanya kwa ulegevu, tulifanya chini ya kiwango, hatukufanya yatupasayo, hatukufanya kama ulivyotarajia. Mungu turehemu. Tunajua haukutuleta duniani kwa bahati mbaya, ulituleta kwa kusudi na kwa mpango wako, na ile neema yako uliyoikusudia kwa ajili yetu ndiyo imetutunza na kutulinda. Lakini Mungu, ulichokitarajia hujakiona, haujaona matokeo ya kile ulichotamani tukifanye. Tuko nyuma ya majira, tuko nyuma ya wakati, tuko nyuma ya makusudio yako. Uturehemu, utusamehe, ututakase. Tumejitetea na kujihami, tumejionea huruma, na saa zingine hatukufanya yatupasayo. Rehema zako, huruma zako na uaminifu wako ukae pamoja nasi. Lakini Mungu tunakubariki kwa kutupa hii tarehe 31 ambayo tunajua itazaa tarehe 1 ya mwezi wa 4. Tunautaja mwezi wa 4 kwako, tunauachilia chini ya nyua zako katika jina la Yesu. Hatutamani kwenda peke yetu. Musa alisema, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue mahali hapa. Hakuwa tayari kwenda peke yake, kama ambavyo na sisi hatuko tayari kwenda peke yetu. Mwezi April tunatamani kwenda na wewe, tunatamani kuona uso wako, tunatamani kuongozwa na wewe, tunatamani kushikwa kwa mkono wako wa kuume wa haki yote. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 tunaziatamisha na kuzitaja siku hizo, tarehe hizo kwenye madhabahu yako, wiki hizo kwenye madhabahu yako. Tutakapokanyaga tukanyage kwenye hatua zako, tutakapoenda tuende pamoja na wewe, kila tutakapopita tuende kwa maongozi yako katika jina la Yesu. Asante kwa robo ya kwanza. Tunajua tunaingia robo ya pili. Hatutamani kwenda peke yetu, tunatamani kuona mkono wako na uweza wako na ushindi wako wa kimbingu. E Bwana, mahali tulipofanya chini ya kiwango tuwezeshe, mahali tulipofanya kwa ulegevu tuinue, mahali tulipofanya kwa uvivu tutie nguvu, mahali tulipochoka tuimarishe, mahali tulipokata tamaa turejeshe. Tunachotamani, hatutamani kwenda kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu wala kwa ufahamu wetu wala kwa chochote tulicho nacho. Nenda pamoja nasi Yehova, nenda pamoja nasi Yawe, nenda pamoja nasi Imanueli, nenda pamoja nasi Alfa na Omega, mwanzilishi na mkamilishaji, utangazaye mwisho tokea mwanzo, uliyekuwa pamoja nasi, utakayekuwa nasi hata milele yote. Tushike kwa mkono wako, kwa rehema na neema zako. Ninamtaja kila msikilizaji wangu popote alipo, nenda pamoja naye. Ninazileta familia zao, koo zao, ninazitaja madhabahuni pako, ninalileta kanisa, ninaliachilia kwenye madhabahu yako, ninalileta taifa la Tanzania. Mwezi April, Mungu, tunatarajia kuona mkono wako. Tutenge na ubaya, majanga, nuksi na kila chochote kilicho kibaya katika jina la Yesu. Tutenge na matetemeko, tutenge na vimbunga, tutenge e Bwana na nzige, tutenge na magonjwa na maradhi. Nenda pamoja nasi Yawe, tuone mkono wako, tushindie kila hatua, tuvushe kila mahali, tuponye kila ugonjwa, tuinue mahali tusiposhindwa, tuelekeze Yehova kwa damu na kwa jina la Yesu. Tunajishikamanisha na mkono wako. Ni wewe peke yako tunayekutarajia majira mapya, kwamba utafanya na utatenda. Nasi tunatarajia kuona uweza wako na nguvu zako. Neema yako isinyamaze kimya kwa ajili yetu, bali mkono wako katembee pamoja nasi. Hatutamani kuwa hivi tulivyo, tunatamani viwango vingine.
Umesema tunaongezeka kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka imani kwenda imani, kutoka nguvu kwenda nguvu, na upako kwenda upako mwingine. Tuwezeshe, tukamate, tushikamanishe na neema yako. Achilia ndani yetu kiu ya kukaa uweponi pako. Achilia ndani yetu kiu ya kuishi chini ya nyua zako. Achilia ndani yetu kiu ya kutamani kukaa nyuani mwako kila inapoitwa leo. Tujaze kiu na hamu ya kutafuta uso wako, kusoma neno, na mzigo wa maombi ukaachiliwe kwa upya ndani yetu, ili tukae katikati ya nguvu na uongozi wako, katika jina la Yesu. Ninataja uponyaji kwa wagonjwa, ninataja kuvushwa kwa waliokwama, ninataja kuinuliwa kwa waliochoka, ninataja ukombozi kwa walio nje ya Kristo, ninataja rehema kwa wale walio mbali na uso wako. Nenda pamoja nasi kwa jina lako na kwa damu yako. Tunakuamini Jehova, uliye msaada wetu wa karibu. Fanya tena kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu tunashukuru, amen. Nikukumbushe jambo moja. Tumekuwa na mwezi mzima wenye siku 31. Hazikuwa nguvu zetu wala matakwa yetu, ni wema wa Bwana. Unasema hapana, Mungu, sijalala na njaa. Pamoja na kwamba inawezekana uchumi wangu umeyumba, haujaniacha, sijatindikiwa. Kuna watu ambao hamjagusa hospitali. Kuna wengine inawezekana mlilazwa mmetoka salama. Kuna wengine mlifanikiwa kupata watoto mwezi wa 3. Kuna wengine mlioa, kuna wengine mliolewa, kuna wengine kuna jambo jipya, ulipata kazi, ulipandishwa cheo, biashara zako zilienda vizuri. Unatamani mwambie Mungu hapana katika hayo. Wacha nikwambie Mungu asante. Wacha nikushukuru hata katika hii kota ya kwanza. Wacha nikushukuru. Unatamani kutuma sadaka yako. Namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Narudia kwa mara ya tatu, 0757 220 220. Tuma sadaka yako hapo ukiamini Mungu yupo, atafanya tena kwa uaminifu. Nami ninaombea hiyo sadaka yako sasa. Bwana Yesu, hii ni sadaka ya shukurani. Watoto wako wameguswa na matendo yako. Wanapoituma hiyo sadaka, wakumbuke na nenda pamoja nao katika majira mapya. Usiwapungukie katika lolote, wauone ushindi na uweza wako. Katika jina la Yesu tunaomba tukipokea kutoka kwako, amen. Mungu akubariki. Tutapata breki, tukirudi usiache, tutaendelea na somo letu, na leo tunalihitimisha kama tunavyomaliza mwezi. Mungu akubariki, amen.